Seneta wa Baringo Gideon Moi ameitaka serikali kuharakisha shughuli ya utoaji wa hati za umiliki wa mashamba kwa baadhi ya wakazi eneo la Mochongoi. Akizungumza na wakazi eneo la Komoriot mapema hii leo baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la AIC Komoriot, Gideon alielezea matumaini yake kwamba anatarajia serikali itawasilisha hati hizo kabla ya mwisho wa mwaka, haswa ikizingatiwa kuwa wakazi hao wamekaa bila hati hizo kwa muda wa miaka 12. Wenyeji na viongozi waliokuwepo kwenye mkutano huo walitoa lalama zao za kukumbwa na ugumu wa kupata mkopo kwa kutumia mashamba waliokabidhiwa. Vile vile alitaka serikali kuwalipia fidia wale waliopoteza makao na mali kutokana na ukosefu wa usalama. Hata hivyo, ametoa hakikisho la amani kurejea kufuatia mikakati iliyoafikiwa katika mkutano wa viongozi wa eneo hilo.
Mpaka ifanyiwe reassessment alafu watu wapate title. Mpaka saa hizi hata ukipeleka hii nini title yako ati kwa loan, hakuna, huwezi pewa. So tunataka kabisa hawa wapate title zao ndio wapate hata loan.
Ati mnatuambia Mochongoi is a gazetted government forest. Gazetted government forest kitu gani? Hii shule ni gazetted school. Chiefs wako hapa pia wako gazetted. Locations wako gazetted. Sasa unaandika barua ya kufanyia sisi nini? Hatuwezi kubali hiyo barua, na tunaambia watu ya KFS tafuta kazi ingine. TTI itashuka Mochongoi, mupende msipende.
And part of the measures is that we have to rehabilitate the schools which were destroyed. We have to get the children back. We're going to have KPRs on both sides, which will be there to enhance the security situation. We'll have more reinforced men in the uniform here. And our part of our KPRs, or now they're called National Police Reserves, will be trained and trained by the police force.